Asante baba. Bwana ni mshiriki namba 6. Tutatamani kujua majina yake na ni mkazi wa wapi, amekuja kufanya nini hapa. Kwa heshima baba, unaitwa nani?
Eris Boy kutoka Korogwe.
Kutoka wapi? Kipi kilichokuleta hapa?
Hapa nimekuja kuonesha kipaji changu.
Bwana, tunatamani sauti iwe kubwa ili msikilizaji kule na mtazamaji aweze kwenda kuangusha maoni yake pale kwamba upite ama ubaki. Karibu.
Asante sana.
Ulicho nacho tushawishi tukuchukue.
Okay. Yeah. Okay. Toka since day one nilipoiona sura yako nilimwahidi mamami nitakuwa nawe paka kifo, maana kwangu litamani wepango la maficho kwa moyo lokosa amani kwa dharau na vitisho. Sikuwa nadhani ungenielewa simple hivi, cause wengi walinitesa nikalewa ilipobidi, nikajisi mnyonge tena chawa ndani ya jiji, ila leo ndo naamini vile vyote ni vipindi. Sikiza mami, we ni mzuri zaidi ya Nandy, mzuri zaidi ya Wema, we ni mzuri zaidi ya Gigi, achana na si Wema, wengo zuri tu anafoji, we ni mzuri zaidi ya Faima, we ni mzuri zaidi ya Ruby, na sikufichi sina kitu zaidi ya ghetto, hata kilimo sijenda mbali zaidi ya Seko, sina gwanda maisha yangu zaidi ya depo, na leo ikipita vyema ni chance ya kuiwaza kesho.
Tayari tupo.
Tu una kipaji cha kuimba tu au una kipaji chingine au una nyimbo nyingine ambayo unaweza kuimba hapa watu wakasikia?
Yeah, ndio nayo nyingine.
Endelea, muda ni wako.
Okay, sasa. Yeah, mapenzi dhati, hicho ndo kitu nilichotaka. We ni hasi, mimi ni chanya, sina wasi, umenipata. Nilichoumizwa sawa, ila kwako umepata dawa. Mapenzi yetu mimi na wewe, washenzi wanapagawa, tupate upepo wa bahari. Hakika we ni mkali, nimekiri mapenzi matamu kuliko asali. Mwana sina hali, ila umenikubali, umenifuata maskini, ukacha nyumba na magari. Tuoneshane mapendo ili tuishi kwa malengo. Ya nini maneno majungu kila kukicha, skendo nyingi kuzusha, nataka tufunge ndoa, sitaki karaya ndoa. Nikiwepo gizani usisite kuniokoa, niweke moyoni nisikutoke machoni, kwenye shida na raha bado tupo mabitoni. Vi mapenzi ni nini ama mapenzi ni jini? Mbona na watesa wengi haya mapenzi, lakini kwa mimi hakuna, labda nizikwe chini na mtoto bonge la pini, afu mtoto bonge la queen. Yes, the word.
Bwana, hii mistari umeandika umetutungia hapa hapa?
Hii nimeandika.
Umeandika, una uwezo wa kutunga hapa hapa?
Mimi sio mkali wa freestyle.
Ya, sio mkali wa freestyle ila ukipewa time ya kuchora basi unaandika.
Kwa time ya kuchora nachora.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi?
Nazo nyingi. Yeah, nazo nyingi.
Je, unaweza kuniambia unakwama wapi ama ugumu wa kazi zako uko wapi na kwa nini umekuja hapa yani?
Ugumu wa kazi zangu ni kwa sababu sina support. Yeah.
Support ya kivipi kaka?
Support labda kupata manager wa kusimamia. Yeah, na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu muziki unahitaji connection. Yeah.
Huo ndio ugumu. Na kwa nini leo umetokea hapa? Imani yako inakutuma vipi?
Nimetokea hapo kwa sababu nahitaji support. Naamini kwamba kipaji nacho nahitaji support, ndio maana niko hapa.
Basi ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, utatuambia hapo kwenye comment kwamba mwanetu yumo ama hayupo. Ya, sapotiwe ama aachwe. Lakini yote kwa yote, kila mtu anahitaji support katika huu ulimwengu, katika hii dunia. Kusapotiana ndio habari ya mjini. Mama Jemi, una la kuchamba?
Mimi nimshukuru tu mshiriki. Huu ni mshiriki wetu namba 6. Wapo na tutaendelea nayo, kwa hiyo msichoke. Endelea kukaa hapo hapo ulipo. Asante.